Kimsingi booking zetu kwenye mfumo kule, booking zetu kwenye mfumo zitakuwa na muda wake, kwamba ukifanya booking baada ya muda fulani usipolipia ile tiketi itajirudisha kuwa wazi, kwa sababu inaweza ikatokea mtu akaingia akafanya booking ya basi zima, ikaonekana basi limejaa, kumbe tiketi hazijalipiwa. Kwa hiyo kuna muda wa kwamba wewe ukifanya booking, yani ni sawa na sasa hivi tunavyoenda, ukifanya booking mara nyingi leo kwa ajili ya kuondoka, au umefanya booking siku mbili kabla ya kuondoka, ukifanya booking ile siku ya leo ndio kesho safari, lazima yule agent atakupigia simu kwamba bana, wewe umefanya booking lakini booking yako mpaka sasa hivi hapa mbona hujalipia? Kwa hiyo kinachofanyika, booking yako itachukuliwa mwingine, lipia, la sivyo booking yako kama hauji mwingine atalipia. Kwa hiyo kwenye mfumo huu wa tiketi mtandao pia upo hivyo hivyo kwamba kuna ule muda wa kufanya booking. Huo muda wa booking ikiisha, booking yako hujalipia, ile tiketi itajiondoa na itarudi kwamba hii hapa nafasi sasa ipo wazi, kwa lengo la kuondoa hiyo usumbufu wa mtu kufanya booking ya basi tisiti ya kumbe baadaye yeye haendi.
Haendi safari.
Lakini kimsingi kwenye swali lako, kama mtu amefanya booking, amelipia, akapata dharura ya kwamba sasa yeye hatafanya safari, inatakiwa tu kwa sababu ile tiketi inakuwa na taarifa zote, ina maana kuna mawasiliano hata ya kampuni husika, ni kujulisha kampuni kwamba labda kwa sisi hatutafanya safari, kwa hiyo mimi nitaomba nifanyeje, nirejeshewe sehemu yangu ya fedha ambayo nimeilipia. Kwa hiyo kitakachofanyika pale ni kwamba ina maana yeye baada ya kutoa taarifa na kurejeshewa fedha yake, ile nafasi inaweza ikaruhusiwa ikawa wazi. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akaichagua na akalipia, ikisharuhusiwa ikawa wazi.
Ikawa wazi.
Kwa hiyo bado tu huyu abiria bado ataendelea na safari, mwingine ataendelea na safari kwenye ile siti, lakini yeye atarejeshewa kiwango chake kile alicholipiwa. Na kwa maana kwamba kwa vile sasa hata na kondakta ana hiyo mashine ya kutolea tiketi, ina maana zile nafasi za wazi anaweza akazijaza, kwa sababu abiria atakaa atakata tiketi nyingine.
Ndio. Sawa, asante sana kwa ufafanuzi huo. Tunajua tunapozungumzia katika masuala ya abiria, na hapa tunakwenda katika njia ya mtandao. Abiria wengi katika mikoa hii tunafahamu ni wale ambao wanaweza katoka hapa kaenda stendi, nauli ikiwa ni 55,000 yakaomba kwa shilingi 50,000 ili asafiri, na wengi wamekuwa wanasafiri kwa namna hiyo. Sasa tunakwenda katika njia ya mtandao, hili tumelitazama, au hata mfumo pia unaruhusu kwa yule msafiri kuweza kupata punguzo kutoka kwa mtoa huduma.
Asante, asante sana. Kimsingi kwa sasa tunasema mamlaka inapopanga bei inapanga bei ambayo ipo kwenye mizania. Ipo kwenye mizania kwa maana kwamba ile nauli iliyopangwa ya abiria, kwa mfano nauli ya daraja la kati kutoka Mbeya kwenda Dar ni 44,300. Ile tunasema ni bei kikomo. Hatakiwi msafirishaji yoyote kuivuka ile bei kwa daraja lake la basi. Sasa kinachofanyika ni kwamba baada ya mamlaka kuweka ile cap kwamba hautakiwi kuvuka kiasi hiki, kimsingi inatakiwa mtoa huduma sasa yeye atakapopunguza bei, mamlaka inampa ruhusa kwenye ule mfumo, anaweza akapunguza 10% ya kile ambacho yeye kama mtoa huduma ataweza
Kupunguza.
kuweza kupunguza. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba huyu mtoa huduma kwa bei ambayo amepewa na serikali akipunguza chini zaidi, sisi tunajua kabisa kwamba sasa hataweza kutoa huduma endelevu, yani hataweza kujiendesha, kwa maana kwamba tunategemea kile ambacho abiria wake wamelipa ndicho na yeye atategemea, na yeye aweze kupata kuendeshea magari, aweke mafuta, anunue vipuri, anunue magari mengine. Kwa hiyo ndio maana anapewa kabisa asilimia, kwa malengo kwamba sisi kwenye shilingi 44,300 wadau wetu wa usafirishaji kutoka Mbeya walikuwa wakichukua shilingi 40,000. Na hivyo hivyo ukiingia kwenye mfumo nao unakuta kuna ambao wamiliki wametumia hiyo 10% kupunguza wakaenda 40,000 kutoka 44, kuna ambao wameweka 43,000, kuna ambao wameweka 44,000 ameacha 300, lakini sisi lengo tu ile asivuke kile kiwango kilichoidhinishwa na mamlaka cha punguzo.
Ndio. Cha punguzo. Asante sana. Tunapozungumzia mtandao, afisa, tunajua changamoto za mitandao. Kuna muda unaweza ukakubali, kuna muda huwa mtandao unapotea. Hili mnakabiliana nalo vipi?
Okay, asante sana, asante sana. Kimsingi kwenye mifumo yetu ya mtandao kwa sasa utoaji wa huduma kwenye mtandao ni huduma ambazo tunaona kabisa kwamba shughuli zote karibia za serikali zipo kwenye huduma hizi za kimitandao.
Ndio.
Na ndiyo maana sasa na sisi tumeona kwamba mtandao sasa umeshakaa vizuri, kwa sababu huduma zingine zote, malipo yote ya serikali tunafanya kwa njia ya mtandao. Malipo yote haya ya miamala tunayofanya ya kifedha ya simu inapita kwa njia ya mtandao, huduma za kibenki zinapita kwa njia ya mtandao.
Njia ya mtandao.
Kwa hiyo tunaona kila siku huduma hizi zinaenda na zinaenda vizuri, na mfumo na mtandao tunaotumia ni ule ule wa serikali.
Okay.
Kwa hiyo tunaamini kabisa kwenye mfumo huu ni mfumo ambao utatuwezesha na utatupeleka mapema na vizuri zaidi. Lakini wigo mwingine mpana ambao sasa kama mamlaka wanatazama kwamba mtu awe na maeneo mengi ya kuchagua kulipa tiketi yake, kwamba unaweza hata ukaenda kwa hawa mawakala wa maduka ya nani ya kibenki, wenye uwakala wa kibenki, nao wakisha kuwa kwenye ule mfumo kwenye zile mashine zao, anaweza na yeye pale akawa anatoa tiketi. Yaani ni kama vile ule uwakala unakuta kwenye ule uwakala wa kibenki kwenye zile mashine zao, unaweza ukalipia bili za maji, unaweza ukalipia nini, unaweza ukalipia nini. Sasa hata kwenye tiketi huku kutakuwa na uwezekano wa wateja wetu wale wanaotaka kupata huduma ya usafiri kwenda hata maeneo hayo ya kibenki zikishawezeshwa, kwa malengo kwamba wewe sehemu yoyote ulipo unaweza ukapata tiketi kiurahisi.
Sawa, asante sana. Tukiwa tunakamilisha, muda umesalia mchache sana, tunazo kama dakika 4 hapa. Swala la mizigo inakuwaje? Mtu anayetaka kusafirisha sasa, wanasema parcel wenyewe, ukienda pale stendi, anasafirisha mzigo, na huku tumeshakataa hizi tiketi za kuandika. Huyu inakuwaje anayesafirisha mzigo pekee?
Asante, asante sana. Kwa mfano, tunao mfano mzuri kabisa kwenye maeneo yetu ya stendi. Kwanza, mmiliki yoyote wa gari ya abiria, sheria inamtaka akitaka kusafirisha mizigo maarufu kama parcel, kwanza ni lazima awe na leseni ya mamlaka ya mawasiliano TCRA.
Ndio. Ndio.
Na tumewatembelea wamiliki wote wa mabasi kwenye vituo vyetu na kuwaeleza hili kwamba ili uweze kutoa ile huduma, kwa sababu ile huduma lazima utoe ukiwa na leseni ya kusafirishia. Na unapotoa huduma hii ukiwa na leseni ya kusafirishia, vigezo na masharti yote ya usafirishaji ni lazima vizingatiwe, kwa maana kwamba wale wanaosafirisha mizigo kama parcel ni lazima pia watoe tiketi za mtandao, tiketi za kielektroniki zote, kwa maana kwamba mzigo sasa ambao naye abiria wetu naye atatozwa, ambao atalipia ni ule mzigo unaozidi kilo 20. Kilo 20 sheria imempatia abiria kusafiri nao bure. Kilo inayozidi ndiye atakayotozwa. Sambamba na mzigo mikubwa, tunayo mizigo mikubwa ambayo kisheria sisi tunasema iwe sentimita 60 kwa 40 kwa 30. Yaani ina maana urefu mara upana mara kimo. Mzigo wa namna hiyo utalipiwa, lakini pia malipo yake yatafanyika kwa tiketi ya mtandao, ile tiketi ya EFD kama inavyotolewa. Na mfano huo mzuri kabisa, tunayo mabasi kadhaa ambayo wanatekeleza haya maelekezo ya serikali kwamba wanatekeleza utoaji wa hizi tiketi. Kwa mfano, kwa basi zuri kabisa ambalo ukienda ukifika pale getini tu mwanzo, ukitaka kuagiza mzigo wako kwenye ofisi ya Superfeo au hata kwa Kimbinyiko au hata kwa Dalax, lazima watakupa mzigo wako, utapewa tiketi ya mtandao, na ile nakala ya tiketi unayoondoka nayo itakuwa imeambatanishwa pia pale kwenye mzigo, kwa malengo kwamba, yani kwa utaratibu wote ulivyo ni kwamba mzigo wako unakuwa upo kwenye mfumo, na mwisho pale anapotaka kusafirisha ile mizigo, basi ataingia kwenye mfumo, atatoa, ata print, tunasema ata print manifest, ambayo ile manifest itaonyesha kila mtu na mzigo wake na namba ya mzigo.